أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana katika mawaidha na masail za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhusiana na saumu. Na hapa tunazungumzia vile vitu 9 vinavyobatilisha saumu. Cha kwanza ilikuwa kula na kunywa. Ya pili ilikuwa kujamiiana. Ya tatu ilikuwa istimna, kujichua. Ya nne ilikuwa kuwazulia uongo Allah Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake au maimamu watoharifu alayhi afdalu salatu wassalam. Ya tano ilikuwa ni kumeza kwa vumbi au moshi mzito. Ya sita ilikuwa ni kuzamisha kichwa kizima ndani ya maji. Ya saba ndo tunayozungumzia sasa hivi kuhusu kubakia katika hali ya janaba, haidh na nifas hadi wakati wa adhan ya sala ya alfajiri. Ndugu zanguni, masala au fatwa hizi au masail hizi ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, na ambazo ni kwa mujibu wa fatawa zilizotolewa na mujtahid As-Sayyid Sistani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaalie siha njema na umri mrefu, amin. Bila ya kuchukua muda wenu, nitaanza kuzungumzia masala 1645. Iwapo mtu atabakia katika hali ya janaba kwa kimakusudi hadi wakati wa sala ya alfajiri katika saum iliyo wajib ambayo haikupangiwa siku maalum, kwa mfano saumu ya kafara, kidhahiri saumu yake ni sahihi, lakini ni vyema kuwa yeye aifunge saumu huyo siku nyingine. Yani wewe kama umebakia katika hali ya janaba mpaka adhani ya alfajiri, unaambiwa saumu za kafara na kama hizo ambazo hazina siku maalum, unaambiwa ufunge siku nyingine, usifunge siku hiyo. Masala 1646. Iwapo mwanamke atakuwa tohara kutokea haidh au nifas kabla ya wakati wa sala ya alfajiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, au kama suala la ihtiyat, siku ambayo yeye anataka kulipa kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na hakufanya ghusl ya haidh au nifas, au katika suala la muda ukiwa mchache, lau kama muda utakuwa mchache, tayammum kwa kimakusudi, basi saumu yake itakuwa batil, itabatilika.
Na iwapo haitakuwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan au kadhaa yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi saumu yake itakuwa sahihi, lakini kama suala la ihtiyat itambidi yeye afanye ghusl. Na iwapo ufaradhisho wa mwanamke huyo ni tayammum badala ya ghusl kwa nia ya haidh au nifas, na yeye hafanyi hivyo kwa kimakusudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan au kwa ajili ya kadhaa, basi kabla ya muda wa sala ya alfajiri, basi saumu yake itakuwa batil. Ndugu zanguni, iwapo mwanamke atamaliza kipindi chake cha haidh au nifas kabla ya sala alfajiri, inabidi yeye mara moja afanye ghusl, na kama hakutakuwa na muda ule wa kufanya ghusl, basi afanye tayammum. Na katika hali kama ya kwa kimakusudi hakufanya hivyo, basi itabidi alipe kadhaa. Yani ukifunga saumu siku hiyo itakuwa ni batil. Sasa haidh ni nini? Haidh ni kipindi cha mwanamke cha kila mwezi. Nifas ni nini? Nifas, kutokwa kwa damu kwa mwanamke ama baada ya uzazi au kuanguka kwa mimba au kudondosha kwa mimba. Ile damu itakayoendelea kutoka itaitwa nifas. Masala 1647. Iwapo mwanamke atakuwa tahir, tohara kutokea haidh au nifas kabla ya muda wa sala ya alfajiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na akawa hana muda wa kufanya ghusl, basi itambidi yeye afanye tayammum, lakini si lazima kwake yeye kukesha, kukaa macho hadi wakati wa sala ya alfajiri. Sharia hii inatumika kwa mtu ambaye ufaradhi wake ni tayammum baada ya kuingia katika hali ya janaba. Ndugu zanguni, huna muda wa kufanya ghusl au huna maji wala vitu kama hivyo, basi unaambiwa ufanye tayammum katika hali hii ya dharura. Masala 1648. Iwapo mwanamke atakuwa tohara kutokea haidh au nifas punde tu kabla ya sala, kabla ya wakati wa sala ya alfajiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukawa hakuna muda uliobakia kwake yeye kufanya ghusl au tayammum, saumu yake itakuwa sahihi. Wewe haukubakia na muda wote wa kufanya ghusl, kuoga ghusl au kufanya tayammum, basi katika hali hii saumu yako itakuwa sahihi. Masala 1649. Iwapo mwanamke atakuwa tohara kutokea haidh au nifas baada ya sala ya alfajr, au iwapo haidh na au nifas itaanza wakati wa usiku, ingawaje ikiwa karibu ya wakati wa maghrib, saumu yake itakuwa batil. Ndugu zanguni, ukiingia katika haidh saumu yako itakuwa batil, na maelezo yake tutayapata hapo mbeleni.
Masala 1000, yani hapa wewe usiku umenuia, asubuhi imeingia, labda mchana imeingia, ukaingia katika haidh au nifas. Sasa saumu yako hapo itakuwa batil na maelezo yake yatafuata mbeleni. Masala 1650, iwapo mwanamke atasahau kufanya ghusl ya haidh au nifas na akakumbuka hiyo baada ya siku moja au zaidi, saumu alizofunga yeye zitakuwa sahihi. Yaani mwanamke alikuwa katika haidh au nifas, lakini akasahau kufanya ghusl na akafunga, akakumbuka baada ya siku moja au siku mbili au siku tatu. Sasa hapa sharia inasema saumu zake zitakuwa sahihi. Masala 1651, iwapo mwanamke atakuwa tohara kutokea haidh au nifas kabla ya wakati wa sala ya alfajiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini akapuuzia wajibu wake, faradhi yake, na hakufanya ghusl kabla ya alfajr wala hakufanya tayammum kwa wakati uliokuwa mfupi, saumu yake itakuwa batil. Wewe umekuwa tohara kabla ya sala ya alfajiri, hukufanya ghusl kima kusudi, ukapuuzia, wala hukufanya tayammum, basi saumu yako hiyo itakuwa batil katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini iwapo yeye hatapuuzia, hakupuuzia, mfano pale anaposubiri zamu yake ya kuja kuingia bafuni, au hapo hata kama akilala mara tatu bila ya kufanya ghusl hadi wakati wa alfajiri, saumu yake itakuwa sahihi kama yeye hatapuuzia tayammum. Ndugu zanguni, mara nyingine unakuwa katika familia kubwa, au mara nyingine unaishi katika jengo unalopangisha wewe, unaloisha wewe, kuna choo au kuna bafu moja au mbili, lakini kuna kuwa na watu wamejipanga mstari, na wewe hapo hauna njia nyingine yoyote isipokuwa na wewe labda upange mstari, na mstari huo unajua utachukua muda mrefu, na labda ukalala ukaamka, bado unaangalia watu wamejaa, bado ukalala, bado ukaamka, unaona watu bado wamekaa foleni. Kwa hiyo katika hali hiyo, lakini hukupuuzia, ulikuwa na nia ya kuingia kufanya ghusl au kwa sababu zingine zozote zile ukafanya tayammum, haukupuuzia, haukudharau, basi katika hali hii saumu yako itakuwa sahihi. Ndugu zangu, ni masala 1652. Iwapo mwanamke yupo katika hali ya istihadha iliyokithiri, basi saumu yake itakuwa sahihi hata kama hatatekeleza sharia za ghusl kama zilivyoelezwa katika sharia namba 402. Vivyo hivyo saumu yake itakuwa sahihi iwapo yeye hatafanya ghusl ilivyoelezwa kwa ajili ya istihadha. Ndugu zangu, ni istihadha ni hali ambayo mwanamke anakuwa anatokwa na damu zaidi ya kipindi kile kilicho cha kawaida na inakithiri mara nyingine. Sasa kama ni wakati wa kusali, anaambiwa afanye ghusl, asali kabla ya kila sala. Lakini sasa kama yeye hivyo hataweza pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika saumu, anaambiwa yeye itakuwa ni sahihi saumu zake.
Sharia 1653, 1653. Mtu ambaye ameugusa mwili wa maiti au marehemu, yani ameugusa mwili wa marehemu kwa sehemu za mwili wake wowote ule, anaweza kufunga saumu akiwa amefanya ghusl ya kumgusa maiti. Ghusl masi mayit inaitwa, na saumu yake haitabatilika hata kama yeye ataugusa mwili wa marehemu wakati akiwa katika hali ya saumu. Ndugu zanguni, yani hapa kwa kifupi, saumu haitabatilika hata kama umeugusa mwili wa maiti kabla ya adhani alfajiri au hata kama ni baadaye. Ndugu zanguni, unaweza kukuta mtu amekufa, marehemu, maiti, ukamuinua ukaweka pale, umeugusa mwili wa marehemu, umeshapoa. Sasa wewe unatakiwa ufanye ghusl masi mayit, yani kuna ghusl maalum inaitwa ile ghusl ya kugusa maiti. Sasa sio lazima umemgusa kwa mkono, labda mguu wako umeugusa, au bega lako, au mkono wako, au kifua chako, sehemu yoyote ya mwili wako kama imegusa maiti ambaye ameshapoa tayari, basi unatakiwa ufanye ghusl masi mayit. Ghusl masi yani kugusa maiti. Kuna kuoga specially wakati pale unapogusa maiti aliyepoa, aliyekwisha kupoa. Lakini katika hali ya saumu unatakiwa ufanye ghusl, lakini kama haujafanya ghusl, saumu yako haibatiliki. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya yalikuwa ni maelezo ya kuoga. Kuna kila kuoga special ziko katika sheria. Kwa hiyo hapa tumeelezea kuhusu kubakia katika hali ya janaba au haidh au nifas, na tumezungumzia istihadha, na vile vile tumezungumzia kugusa maiti katika hali ya saumu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusije tukaanza kufikiria qiyas. Nilivyosema katika fiqh, qiyas ni haramu. Usiseme bana mimi nimegusa maiti na jua natakiwa kufanya ghusl mayit, kwa hiyo saumu yangu imebatilika. Ndugu zanguni, utaingia katika makosa mawili. Kwanza utavunja saumu, umefanya kosa, na kutoitabiri sawasawa masala ya sheria nalo ni kosa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa hiyo tuwe makini sana na kila swala. Kuna mashehe, kuna vitabu, kuna watu wenye ilmu katika jumuiya zetu, tuwaulize vitu vidogo vidogo, vingine tunaweza kusaidiwa tukapata fununu kidogo, tukaweza kuchukua hatua zaidi. Na hadi hapo inshallah, sasa tutazungumzia kuhusu kupiga enema na baadaye tutazungumzia kutapika. Lakini hadi hapo vitu hivi ndio tunazungumzia sasa hivi vinavyobatilisha saumu. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik adahum.